A military response unit was deployed yesterday in Nairobi CBD to help people who have been affected by the ongoing havoc of flooding in Nairobi County and other parts of Kenya.
Mama yangu. Inakuja mbio na inakuja mbio. Huyu asiashuke bana. Ah, Isa kaja arudi. Wewe, ona ule mwenye ako juu ya pick up. Ona ule Ngwale. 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 Mama, zinaenda. Ah. Zinaenda, oh my God. Hii ni one time chama, tap tap follow. Tap tap follow. Wewe. Wewe. Nairobi River breaks banks, guys. Tap tap follow.
Gari imegeuka, gari imegeuka buda.
Wewe, Ngwale. Ngwale. Ngwale ameenda na gari ya mama.
Bwana amebebwa na maji buda.
Alai. We, hizi pia zinafuatana zikienda. Hii nayo ni one time Sakaja, si uongo. Ah, we don't need doubles. Hata presence fika hiyo.
Angalia makazi na kuja hapo huko Mangunia.
Kulikuwa na watu wapi?
Up to now, there is no official statement released by the government, but up to now, there is some people who have been reportedly swept away by the floods in Nairobi and some other parts of Kenya.
Hey guy, kulingana na ile information inanifikia, nasikia kwa saa hii hapa ni Red Sea, hatujafika Singapore kabisa. Information hatukuwa tumepewa ni ati lazima tutapitia Red Sea. So ni kama ndio tunavuka Red Sea na sio mchezo guys. As you can see, huku tunaenda kama tume we. Unaona hata magari zinakunja mfuto. Gari zinakunja mfuto.
Nairobi is a world-class city. It is the biggest city in Eastern and Central Africa, but now it is experiencing floods. It is not supposed to be experiencing these problems. It should be having some serious problems.
We start the bulletin this evening with an update on ongoing heavy rains in Nairobi and the flooding they are causing. We continue to receive updates from various areas of Nairobi where there is flooding, from Nairobi West, South C, South B, and along Uhuru Highway. Homes are submerged in some areas, with power outages reported in areas such as Nairobi West, with the rain still ongoing and the surge of rainwaters also felt in the Kilimani area, the city center, and many areas of the capital. And those pictures on your screens are what we are getting as of this hour.
Zimezama maji. And of course now we just have to help each other. As you can see, this is a lady.
Nairobi ya Sakaja, Nairobi. Wow. Twende. Ngoja, ngoja iende, ngoja gari iende. Ngoja gari iende. Pole pole tu, pole pole. Ati wapi? Ati huku ni wapi? Huku ni wapi? Na wewe ni nani?
And this is the current situation in the Nairobi CBD. You can hear people that are trying to get home, Kenyans that are trying to get home past 8 p.m. It is now exactly 4 minutes past 9, calling out on the Nairobi County government and asking how really this can be the situation in the Nairobi we live in. And this is not unique to Nairobi. Other parts of the country experiencing the same chaos, the floods, of course, triggered by heavy rainfall, which has overwhelmed drainage systems and caused rivers and stormwater channels to overflow. But this is not new to the country as regards heavy rains. Every time it rains, the script is almost the same from our newsrooms. And therefore, a lot of Kenyans, they are caught up in desperate situations, trying to get home, knowing very well that water can be very dangerous. And yet, this is the situation they find themselves in once again.
Heavy traffic experienced in parts of Nairobi and beyond. A lot of rivers also having burst their banks, we understand, outside of the capital. And that is the situation. We'll continue to update you on what is happening. Heavy transport as well. Chaos with minibuses, transport crisis, a lot of people unable to get home, public transport systems paralyzed, the roads really flooded as well, as you can see from the pictures there. You can actually see people holding each other's hands as they try to cross in some pictures that we showed you earlier. And this is the situation.
It is not the first time when people are dying because of flooding in Nairobi and other parts of Kenya. Remember, it has happened again. This issue should be solved once and for all by the government and not be left to repeat itself again and again.
Kama kuna mama tumetoa pale kwa gari kama amededi. Pale kwa ile pastor niko pale mbele. Unaona?
Alikuwa anaendesha.
Alikuwa anaendesha. Akasema hata asha gari. Huyo mama amekufa. Kuna watu wanne wameenda na hii mto. Leo hii. Hawa watu mimi I salute them. Juu wameokoa mama pale na wameokoa mama mwingine pale. Watu wawili wametolewa kwa huu mto.
Alikuwa ameshikilia.
Pale. Kuna mama ametolewa pale kwa huu mto. Na mama mwingine pale. Huyu
dereva hii gari ameenda kutolewa maji hapa ndani kwa mpoto.
Sasa angalia. Sasa shida sasa, hebu angalia hii barabara. Huwezi ukasema kama kuna lami.
Au Red Cross inakuja masaa mbaya wakati tushaokoa watu.
Sasa Wakati tumeokolea watu.
Ndio Hivi.
Sasa wanakuja kufanya.
Wanakuja kutufanyia nini?
Wanakuja kufanya.
Wakati tumeokoa watu ndio wanakuja.
What for?
Watu hawakuweza maybe kuruka vile maji ama kulienda aje?
Kuna wenye walijaribu kuruka, wengine maji kawabeba.
Basi ilikuwa na watu.
Sasa unaona kama hii basi Hii basi ilikuwa imefunikwa.
ilikuwa na watu hii.
Unaona hii basi hii ilikuwa imefunikwa. Hii basi ilikuwa imefunikwa. Hii. Unaona? Na sio hii peke yake. Hii gari angalia, angalia, angalia. Wewe kuja hapa, kuja hapa tu. Kuja hapa. Angalia, angalia mahali makaratasi iko. Hii gari ilikuwa imefunikwa hii.
Yote.
Maji ilikuwa imefika hapa. Na kuna mtu ndani. Hii ungeiona hii. Hii iko inaona. Sasa me I don't know whether we have government or ni kama is this the way heading to Singapore? Is this the way heading to Singapore? For sure. We don't have government, hatuna serikali. Because kama tungekuwa na serikali ingekuwa inaangalia mambo ya sewer line na drainage. For sure. Kama hauangalii maslahi ya mwananchi, unaangalia nini? Kama sio tu kupora nchi, corruption, kama sio kwa mambo tu ya kujipenda, yani kujipenda na kupenda pesa. For sure. What are government, yani serikali inatusaidia na nini? Isipokuwa tu ni kupora, kuimba.
Some clips circulating online show people affected by the flood. Amongst them are people who are working in the PSV sector. And other homes are reportedly to be submerged.
Ulikuwa na mimi wakati wa shida na wakati wa furaha yangu. Kwa mkono wako ukaniongoza, na sasa ninaomba tena, nitembelee, nitembelee, nitembelee tena, nitembelee Yesu, Mwokozi wangu, nitembelee, nitembelee, nitembelee tena.
The aftermath of flooding in Nairobi has been brought about by River Nairobi, which has broken its banks. People have been ordered to forget the place where they are nearing River Nairobi.
Piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga, piga up burukanga, buruka, piga up.
Kenyan content creators was not left behind. They used this chance to create their content. But this is a serious issue affecting the people's life. The government should resolve this once and for all. Remember to subscribe for more information.